Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu yetu ya 15 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Simulizi Mix.
Na hii ni sehemu ya 15. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu ya 15, tujikumbushie sehemu ya 14 tulipoishia. Sehemu ya 14 tuliona Subira na Sudi wakiwa wapo kijijini Raha Leo, na mji wao ukiwa umejengeka vizuri sana, wakiwa wanaendelea bado kujenga familia yao kule. Na huku tumeona Imani mchumba wake na Chuki, na yeye anapanga kwenda safari ya huko huko. Je, ataenda huko kwa kina nani? Ni kwa kina Sudi au ataenda kuishi kwa kina nani? Kujua yote haya, tuendelee na hii sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea.
Simulizi Mix.
Imani, sipendi uzoeane na Roda. Na mimi si nilikwambia uachane na Minza, uliachana naye? Hata sasa hivi si unatoka huko huko? Nani kakwambia nimetoka huko? Mimi sio mjinga kama unavyofikiri. Hata uongo wanaokuongopea huyo Minza kwa utaolewa na kakake, mimi naujua. Chuki aliinama akiwa ameshikwa na aibu. Na kwa taarifa yako, kesho naondoka hapa. Alichukua begi lake na kuanza kupanga nguo zake. Chuki alianza kulia. Kwa nini unaniacha Imani? Na kuacha kwa sababu tuna miaka miwili sasa hujanizalia mtoto. Kuzaa ni majaliwa Imani. Hili la kuzaa majaliwa unaliona kwako tu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu ulikuwa unamtukana wifi yako bila aibu kwa kutozaa. Najua yote hayo umeyapata kwa Roda. Hayo ni mawazo yako, lakini kisa cha wifi yako kuondoka na kaka yako kumfuata mkewe si matusi yako? Chuki analia huku akisema, Roda anataka kuvunja penzi letu. Kama kuzaa, twende hospitali Imani, tukajua nini tatizo. Mbona hukumpa wifi yako huo ushauri, bali ulimpa kashfa na matusi? Na mimi sitaki mwanamke mjaza choo. Akaangalia saa. Acha nilale niwahi safari yangu kesho mapema. Analala juu ya kochi, begi lake kalilalia kama mto. Chuki alijitahidi kumbembeleza Imani, lakini wapi. Asubuhi Imani aliamka, akajiandaa na kusubiria muda. Saa 5 ilipofika, ikasikika sauti ya Roda ikiita, Imani. Naam, aliitika huku akitoka nje na Chuki akifuata nyuma. Twenzetu, alisema Roda huku akimbebea begi. Sio vizuri Roda. Roda alicheka huku akisema, wewe kwanza lini unajua vizuri na vibaya? Twenzetu Imani. Walimpungia mkono wa kwaheri Chuki ambaye alilia peke yake utadhani amefiwa. Roda alimsindikiza Imani hadi stendi, akampa maelezo yote pamoja na namba za simu za wenyeji wake. Waliagana huku akitakiana kila la heri. Baada ya hapo, Roda alirudi nyumbani, akafungua mlango na kuingia ndani. Mara alisikia mlango unagongwa, aliinuka na kufungua na kumwona Chuki amesimama. Macho yamemuiva utadhani amesuguliwa na pilipili. Unataka nini wewe? Aliuliza Roda. Umempeleka wapi mchumba wangu Imani? Imani hajakuchumbia. Na kwa taarifa yako, Imani anaenda kwetu kumchumbia mimi Roda mwenye jina kama kidude cha kuchezea mtoto. Mimi ndiyo mtarajiwa wake. Sio vizuri hivyo, alilalamika Chuki. We lia, lalamika, lakini Imani sio wako. Muda si mrefu namfuata huko nyumbani tukafunge ndoa. Simu ya Roda inaita, naye anaiangalia. Tena huyo anapiga. Alipokea simu huku akimsukumia Chuki nje na kufunga mlango. Akasema kwa sauti, "Hello baby." Chuki hakuwa na jinsi. Aliingia ndani na kuendelea kulia. Imani alifika Sunguvuni na kupokelewa vizuri sana. Aliandikiana mkataba wa kazi na bosi wake Sudi ambaye kwa sasa ameacha kazi aliyokuwa anaifanya ili kusimamia miradi yao na mke wake Subira ambaye kwa sasa ana mimba nyingine. Imani pia alipewa nyumba ya kuishi. Kwa kweli alifurahia kazi yake na kuifanya kwa moyo mkunjufu. Alipata mshahara mnono uliokidhi mahitaji yake. Alifurahi sana.
Simulizi Mix.
Chuki baada ya Imani kuondoka aliishi maisha ya dhiki sana. Apate wapi pesa naye hana kazi? Kwa kweli alidhoofika. Alimpigia simu Minza na kumwambia aje kwake. Minza alifurahi huku akimuuliza, kakako amerudi na amekubali nije huko? We njoo tu shoga, utajua yote ukifika huku. Basi sawa, nakuja wifi yangu. Minza alifika kwa Chuki na kumkuta amedhoofu sana. Vipi wewe? Mbona upo hivyo? Unaumwa? Si afadhali ningeumwa ningekwenda hospitali kutibiwa. Mwenzio nilikuwa na mchumba aliyekuwa akinisaidia, lakini Roda kanifanyia fitna, ameondoka. Yaani kumbe kaka yako hajarudi? Ndiyo. Sasa ulikuwa unazuia nini mimi kuja huku kwenu? Ulihofia nitamchukua huyo mchumba wako? Hapana Minza, huyo mchumba unamjua na yeye anakujua. Alinikataza nisishirikiane na wewe. Aliniambia mengi kuhusu wewe, lakini sikuyatilia maanani. Nilikubali kuwa naye ili anilipie nyumba na kunipa huduma ya chakula. Kumbe wewe ni rafiki mnafiki. Hapana, ni shida tu shoga. Haya, huyo mchumba anaitwa na? Anaitwa Imani Saleh. Mama yangu we, lile jangiri. Shukuru Mungu ameondoka, ila ukapime, maana yule ni mwathirika wa ukimwi. Unasema kweli Minza? Ndiyo, wewe ulijifanya mjanja kwa kuanzisha mahusiano bila kunishirikisha mimi rafiki yako. Na kakaangu nitamwambia hufai, usije kumuua na ukimwi bure.
Simulizi Mix.
Itaendelea. Chuki na Minza ndo hivyo washaanza kukwazana. Minza kakasirika kutokana na Chuki kutomwambia kuwa alikuwa na mchumba. Je, nini kitaendelea?
Naam, mwanadada Model Tiffa ametuuliza, ametuachia swali. Je, nini kitaendelea? Basi kulijua hili na mengine mengi usitoke. Kaa hapo hapo, baki hapo hapo. Baadaye simulizi hii itaendelea. Labda tu nipende kuwakumbusha kitu kipindi tukiwa tunasubiria simulizi hii iweze kuendelea hapo baadaye. Komenti zenu tunaziona, komenti zenu tunaziona na ndizo zinatupa motisha wa kuendelea kufanya kazi. Tunaziona kwa ukaribu na zote tunazipitia. Kutokana na muda ndo wengine tunashindwa kuzijibu, lakini kuonesha hilo, naomba nisome baadhi ya comments ambazo zinaachiwa na wadau katika channel yetu. Kianza na Salma Shamsi from Omani anakuambia, hahaha, wajina kama nakuona vile. Wajina Salma utaua warahi. Rajeshi haha, chezea kiuno wewe, kiuno akijamwacha salama Rajeshi. Haha, asante Director Owen na Bido Makwinya, nawapenda nyote, love you more. Haya, huyo ni Salma Shamsi katika sehemu ya 12 ya simulizi nzuri iendayo kwa jina la Salma. Tukiachana naye tunakutana na Mark Alkindi katika sehemu hiyo hiyo ya 12 ya Salma, anakuambia haya sasa Salma, bora ungekuwa kimya tu ili uhame ulipokuwa unaishi na usingemwambia chochote Mchaga. Ndio basi tena Salma buriani. Kweli tujifunze. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaagiza tuwe na siri. Salma kaona bora aseme ili awe huru, lakini ndio kaharibu kabisa. Aya, asante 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 sana. Tukiachana na hapo, tukipanda juu tunakutana na komenti ya Munira Musati katika sehemu ya 12 ya simulizi nzuri hii ya Wifi. Anasema, jamani, mtoto baradhuri huyu, lo, hana adabu hata kidogo. Kuleta mwanaume nyumbani ni ukosefu wa nidhamu kabisa, ama haswa wewe ni chuki kweli kweli. Haya, asante Munira Musati. Namalizia na komenti moja kutoka kwa Sisi Cecilia katika sehemu ya 13 ya simulizi nzuri ya Wifi. Anakuambia chuki, utakuja kujuta wewe kwa dharau ulizonazo, shauri lako. Basi asante asante. Komenti ni nyingi mno na tunawaahidi tutakuwa tunazisoma kadri tunavyopata muda kama tulivyosoma hapa kuonesha kwamba tunaziona komenti zenu. Asanteni sana. Basi kujua nini kitaendelea katika hadithi hii nzuri iliendayo kwa jina la Wifi, usikose kuungana na Model Tiffa hapo baadaye. Kweli, endelea kubaki nasi Simulizi Mix Entertainment, kwani mambo mazuri mengi yanakuja. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.
Simulizi Mix.